Still mtoto wangu akuwa mgonjwa, nina afford kwenda kutembelea wamama.
Mpenzi mtazamaji, natumai uko salama. Kabla hata hatujaanza kuzungumza ama kabla sijakuwekea uweze kusikia kile ambacho Pastor Kanyari aliweza kuzungumza kuhusu msichana wake Sky Victor akiwa mgonjwa. Nikuombe tu uchukue muda wako, we just wish a quick recovery to Sky Victor. Sky Victor hajasikia vizuri, amekuwa hospitali, ila kufika leo hii aliweza kufunguliwa, ako pale nyumbani na anaendelea kutumia madawa. Ni tumuombe aweze kupona. Natumai mnamjua sana Sky Victor, maana muda si mchache, siku ambazo zimepita aliweza kupoteza mamake, ila tuliweza kumuona kuwa ni mtu ambaye alijaribu sana, alijaribu kukaa very strong. Kila mtu aliona, mliona yale mambo ambayo yaliendelea kwa mitandao, na ni mtu wa mtandao. Victor is a content creator, ni mtu ambaye ako kwa mtandao kila mara, lakini aliweza kusimama imara, aliweza kung'ang'ana, ijapokuwa mambo yalizungumziwa mengi sana, akang'ang'ana na saa hii wako sawa. Mnajua kuwa mambo ilikuwa mengi kuhusu babake Pastor Kanyari na baba mlezi, lakini hayo yote yaliweza kupita na tuliweza kumuona Kanyari akiwa ameng'ang'ana sana, akiwa anajaribu sana kutuliza mambo ambayo yalikuwa mengi sana kwa mitandao. Watu wengine waliongea vibaya, wengine wakaongeza matusi, wengine wakakejeli, lakini naye pia aling'ang'ana. Sasa nakuomba usikize kila ambacho aliweza kukizungumza, ndiposa unipe muda wako, ukishamsikia niweze kukuelezea mbona ni kipi ambacho kinaendelea ambacho wewe kama mtazamaji haujakijua. Hebu msikize.
Sky alilazwa hospitali, my only child, see my only child, I have two children. I have a daughter and a son. Watu wanasemaga pastor anatajaga sana Sky lakini hataji kijana wake. Natajaga hata kijana. Ni vile Sky ndio first born. Sky aligonjeka na akalazwa hospitali juu ya infection ya damu. Na ametibiwa, anaendelea vizuri, ako very weak, hayuko sawa 100%, lakini ang'ang'ana apone. But still mtoto wangu akuwa mgonjwa, nina afford kwenda kutembelea wamama. Aki Shia, how can you say pastor anachukia watu? Bado niko na mzigo ya watoto, niko na mzigo ya watu, niko na mzigo ya kusikiza mtu. Na mtoto wangu amelazwa hospitali, lakini ametoka na atapona in Jesus.
Yes. Hayo ndiyo aliyoyazungumza. Na mara nyingi sana tumemuona Kanyari akiwa anasimama na watoto wake. Hatujamuona akiwakataa mahali tangu hao watoto wapoteze mamake. Ingawa watoto walibaki na baba mlezi, maana hapo ndio walikuwa. Hatujamuona ama kumsikia mahali akiwakataa ama akiwatenga watoto wake. Ila kuna mambo ambayo yameibuka hizi siku mbili tatu, wakati ambapo Sky alikuwa mgonjwa na alikuwa amelazwa hospitali. Kwa sababu watu walikuwa wanatarajia sana kumuona Kanyari akiwa ameenda pale, akiwa amekaa pale vile tulimuona papa mlezi akiwa pale akiwa na hao watoto. Hicho ndicho watu walikuwa wanatarajia. Nao because watu hawakupata kila ambacho walikuwa wanatarajia, ndio mambo yalianza kuibuka kwa mitandao, ndio watu walianza kuzungumza. Wengine wakamwambia ni aibu sana, wewe kama baba mzazi uko kanisani unafanya nini? Wengine wanamwambia unaenda kutembelea wamama na mtoto wako ni mgonjwa.
Nikalifikiria, nikasema tu ni vizuri, unajua ni vizuri kuzungumza na kuelezana na kuambiana ukweli, maana hatutajua, huenda ikawa hata Pastor Kanyari alienda na akamuona mtoto wake akiwa pale hospitali. Sometimes watu wanakuanga very quick to judge. How sure are they that hakuweza kuenda pale? Maana mtu anaweza enda na aifanye in a private manner, asiweke kwa mitandao. Ni ile tu tumezoea kila kitu ni kwa mtandao, tusipoona hiki tunaanza kucharge. So you never know. Sijasema alienda, sijasema hakuenda. I've just said you never know. Mbona watu wanakuwa haraka kucharge? Naye pasta mmemsikia akisema kuwa majukumu ni mengi, kanisa inamhitaji, watoto wake wanamhitaji. Alikuwa aende kutembelea wamama. Huenda ikawa hizo shughuli zote zilimfanya akakuwa confused. Sijui wewe mpenzi mtazamaji unaliona aje hili ama umelisikiaje? Hebu niambie hapo kwa comment section. Na unapoendelea kuniambia, niandikia hapo comment section. Nikuombe tu jambo moja. Tafadhali, nakuomba uniwekee like kwenye hii video. Na kama huja subscribe, nakuomba uweze kunisubscribe pia. Angalia hapo chini kwenye jina subscribe. If you have not, just subscribe for me. That's the only support you can give me. Give me a like, subscribe, and if you have any view on this, just write in the comment section. Tusiwe watu wa kucharge faster sana. Ndio tunajua hii ni familia ambayo imekuwa na ups and down. Familia ambayo imekuwa na mambo mengi sana. Mambo ambayo yaliongelewa hadi mengine ni ya aibu. Ya aibu hadi mtu unashindwa kuongea. Mtu unashindwa kuzungumza kwa mtandao. But there are people who talked. Watu wakaongea vibaya. Kanyari aliyapitia kwa sababu watoto wake wako pale kwa baba mlezi, ambapo huwezi jua ni makubaliano gani walikuwa nayo. What if sometimes we try to think, what if angeenda aforce kutoa wale watoto pale awalete kwake nyumbani, and those kids they end up in depression. Maana wale ni watoto walikuwa wamezoea sana kukaa na yule baba mlezi, walikuwa pale mama yao akiwa hai. Huyu ndiye mtu ambaye walikuwa wanaishi naye up to the last minute their mother left them. Kanyari pia alijaribu kufikiria, maana angeenda yesi apukuke aseme watoto ni wangu, akawachukue ama aanze vita. Hiyo pia ingeleta depression na watoto wangekuwa depressed na ingeleta shida. He also tried kucater for the kids. Sijui wewe unalionaje, ila mimi according to me whatever he did it is okay. Maana tunamsikia kila muda, hajawahi kosa kuzungumzia watoto wake, hajawahi kosa kutamka kuhusu watoto wake, so at least he is concerned. Anyway, mpenzi mtazamaji, tunavyoendelea kuangazia, tunavyoendelea kuangalia kila ambacho kinaendelea, tuendelee kumwombea Sky aweze kupata nafuu, quick recovery to her, akae sawa na maisha iendelee. Na tusisahau kuwaombea, maana wale ni watoto ambao mama yao aliwaacha wakiwa very young. Sometimes tunaweza angalia Sky tukafikiria ni mtu mzima, maana ni mtu ambaye alikuwa exposed, but they are very young in real life. Tuwaombee sana.